Rais, hongereni sana rais.
Tunashukuru. Picha iko
Mwijaku, hongereni.
Inshallah jambo limeenda, jambo la kheri limeshakwisha.
Shughuli unaizungumziaje? Na
Au wallahi kheri, jambo la kheri ni la kheri na tupo. Sheikh, wewe unaingia humu? Yuko wapi? Sheikh, humu kuna nafasi ya kata anaingia humu.
Mwijaku tuzungumze kidogo, Mwijaku tuzungumze kidogo.
Sawa, ngoja mbele hapo.
Kidogo, dakika mbili tu. Dani. Engineer, tutie neno kidogo engineer.
Ngoja ingie muda.
Tunashukuru sana.
Tuongee baada ya shughuli.
Mambo alhamdulillah.
Uko vizuri?
Mpeni nafasi kwanza.
Hongereni sana shehe.
Unaingia kwenye
Jambo limepita, engineer, una lolote la kuzungumza?
Azungumze
Ngoja kidogo, ngoja.
neno kidogo tu engineer. Kidogo tu neno, atie neno kidogo engineer.
Funga kioo. Funga kioo.
Engineer atie neno kidogo.
Tutakutana kule.
Mwijaku, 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 Mwijaku. Sikia Mwijaku, tuzungumze kidogo bwana.
Tukutane, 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 tukutane umamani.
Mwijaku, neno kidogo kuhusiana. Umeona ujumbe wa mama?
Yule sio mama mzazi.
Ni mama yake mzazi kwa mujibu.
Sio mama yake mzazi.
Ni nani?
Yule ni nani?
Sio mama yake mzazi.
Ni nani yule?
Yule ni nani Mwijaku?
Nisikize, kuna mama mlezi Aziz Ki, naumia kusema kuwa wazazi wake wawili walishatangulia mbele ya haki.
Kwa maana hiyo sio mama yake mzazi.
Sio mama yake mzazi, ni walezi.
Ni nani sasa yule? Na unahisi nani? Kwa nini ametumwa na mtu ama?
No, hatujui, lakini tusimuumize bwana harusi.
Naam.
Siku yake adhimu, ndugu na jamaa na familia yake ya haki inajua Azizi anafanya jambo kubwa. Hili ni jambo la kheri. Tuache kuchukua hisia jambo la sunna kwenda kulifanyia masihara. Yule si mama yake mzazi, tuweke heshima.
Bwana harusi amechukuliaje ile comment?
Baada ya kuona ile post.
Kwanza alitaka kujibu, lakini nimependa uongozi wa Yanga, walezi wake, watu wazito waambia acha kujibu. Waombee dua wazazi wako, kitu ulichokifanya umefanya kitu cha kheri. Wazazi wako huko walipo akhera, Mungu atawafungulia kwa hicho ulichokifanya.
Yeye kama engineer labda pengine amezungumza ni baada ya kuona ile posti.
Azungumze nini? Wamekaa amemwambia hivi ndivyo kwenye jambo la kheri mitihani inatokea. Ule ni mtihani tu.
Lakini minong'ono ni mingi kwenye mitandao, wanasema kwamba ndugu zake Aziz Ki hawapo, hawajaonekana kwenye shughuli.
Ndugu wote wanajua, familia yote inajua.
Kwa nini hawajahudhuria hili?
Msitake niseme vitu vingi kuhusu yule mama alichoposti. Msitake niseme mengi.
Sema kimoja kati ya vingi ambavyo unataka
Unajua
Yapi Mwijaku?
kuvizungumza.
mkataba wa mwanzo pesa yule mama alichukua, unajua hilo?
Mama yupi unamzungumzia?
Yule ambao mnasema nyinyi hapo mnalalamika kwa mamake, si mamake, yule ni meneja wake, japo ni step mother wake, lakini ni meneja yake. Mnajua makubaliano yako, pesa yake ya kwanza alichukua yule mama.
Kwa nini hajahusishwa pia kwenye hili sasa?
Ndio maana mkataba wa pili hajachukua, hajahusishwa, ndio maana chuki zimeanzia hapo. Chukua hiyo kutoka kwake. Wazazi wa Aziz Ki walishatangulia mbele ya haki.
Neno lako sasa ni lipi kama Mwijaku?
Hadha min fadhili rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wetu. Takbir! Hii ni fadhila za Mwenyezi Mungu kwenye ndoa hii.
Bwana huyo ni
Kuwafikia sio mchezo mwanangu.
Wafuate kule kule. Zetu.
Tuapishe kidogo watoke basi jamani.
Yani kaeni huku, kaeni huku.
Hawa waache.
Hawa ndio wanaifesi, hawa waache, hawa ndio wanaifesi hapa. Hawa watakao rudi nyuma.
Wengine sasa hapa.
Furaha ndiyo hii, kuingia katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad, unatakiwa furaha ya namna hii. Wawekeni njia.
Tuapishe kidogo watoke basi jamani.
Yani kaeni huku, kaeni huku.
Tunaomba sasa
Hawa waache, hawa waache. Hawa ndio wanaifesi, hawa waache, hawa ndio wanaifesi hapa. Hawa watakao rudi nyuma.
Wengine sasa hapa.
Furaha ndiyo hii, kuingia katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad, unatakiwa furaha ya namna hii. Wawekeni njia.
Huyu anaitwa Blackstone Bodyguard Zero, unaweza kumuita hivyo, ndio anahakikisha ulinzi umekamilika. Blackstone Bodyguard anahakikisha ulinzi umekamilika.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.